Tunawashukuru kwa wale mliotuletea vitanda, tunasema ni asante. Pia tunashukuru kwa sababu wakati mwingine mnatusaidia kwenda kwenye matibabu. Lakini tunamshukuru mkurugenzi na afisa elimu kwa kuacha kazi zao huko nyumbani na kuja kupokea zawadi ambazo tumeletewa. Pia tunamshukuru mwalimu mkuu kwa kupambana na hili swala ambalo tumekuwa kila siku tukimwambia na leo limetimizwa. Pia tunawaahidi tutakuwa tunasoma kwa bidii na tutatimiza yale ambayo mnataka.
Kwamba tuko pia Longido, shule maalum ambayo ni tayari inahudumia watoto waishio katika mazingira magumu wenye uono wa hafifu. Tunafanya hivyo katika nafasi ambapo ni tayari pia kuona kwamba tuwasaidie watoto wetu hawa kwa kupitia shule. Hatuwezi kwenda kupita mtaani kwenda kutafuta watoto hawa. Nimeshasema tangu mwanzo kwamba tunasikia mawasiliano kutoka kwa walimu wetu ambao wameona mbele, wanatutafuta, tunakuja tunajiridhisha, tunaleta na wafadhili wetu huku wanajiridhisha. Mwisho wa mwisho tunatoa huduma kwa kupitia Mondo Tanzania kwa kuendelea kwa sura ambayo basi umeona kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Efata Mbando, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Longido, shule ya bweni yenye jumla ya wanafunzi 1248. Lakini miongoni mwa wanafunzi hao tuna wanafunzi wenye ulemavu tofauti tofauti, ulemavu wa macho, ulemavu wa viungo, lakini pia na viziwi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kimsingi niwashukuru sana wahisani wetu walioweza kupokea andiko letu na kuweza kulitekeleza. Tuliandika maandiko, binafsi nimeandika maandiko zaidi ya 16 kwa miaka mitatu mfululizo. Lakini nishukuru kwamba maandiko zaidi ya 6 yamepokelewa na hili likiwa ni andiko mojawapo lililoleta matunda ya upatikanaji wa vitanda. Nina imani kwa sasa watoto wetu wasioona wenye ulemavu wa macho wataweza kulala wote kwa kuenea katika vitanda hivi 15 na magodoro ambayo tumepewa na muhisani pia kutoka Canada, ambaye naye aliona andiko letu kwenye mtandao na akaweza kulijibu kwa namna hiyo. Kimsingi mimi ni wasii tu viongozi wenzangu na niwatie moyo kwamba hakuna lisilowezekana pale ambapo mtu unathubutu kufanya jambo. Kimsingi niwatie moyo na kusema kwamba viongozi wenzangu, kuna uwezekano wa kujitahidi kuandika maandiko, kuhangaika kwenye position tulizopo na kuweza kuleta mafanikio. Lakini pia nishukuru serikali yangu tulivu na makini ya mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuamini na kutupa dhamana hii ambayo tunaitumikia kwa Watanzania. Nina imani dhamana hii tunaitumikia si tu kwa sababu ya mishahara, lakini pia ni kwa sababu ya thawabu na kuaminiwa. Basi kufikia hapo niwashukuru sana uongozi wa halmashauri ya wilaya Longido, niwashukuru sana walimu wenzangu ambao wamenitia joto na kunipa ushirikiano. Nishukuru uongozi wa kijiji ambao wamekuwa mstari wa mbele kila tunapokimbia kwao hawatuachi, na niwashukuru pia wadau wote walioweza kushiriki katika mafanikio na maendeleo ya shule ya msingi Longido.
Katika hali ya kawaida, haya unayofanya hapa, ambayo umefanya hapa, tulipaswa tufanye sisi wa halmashauri, kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi na wadau wake, walipaswa kuleta vitanda hivi kwa ajili ya mahitaji ya watoto wetu katika shule ya msingi ya Longido. Lakini tumepata bahati, imekuwa jambo jema kwamba tumepata bahati, mmetusaidia vitanda hivi 15 na vina uwezo sasa wa kuchukua watoto 30, si ndio?
Ndio.
Vitatumiwa na watoto 30. Na bahati nzuri tumempata mdau mwingine ambaye ametusaidia hayo magodoro. Magodoro ambayo yatatumiwa pia na watoto wetu hawa wenye mahitaji maalum. Sisi tuwashukuru sana wadau wote kwa kazi hii nzuri ambayo mmefanya na Mungu awabariki sana. Hiki mlichokifanya kwetu sisi ni mchango mkubwa sana kwa ustawi wa watoto wetu. Vitanda 30, kama watoto walikuwa wanalala chini, maana yake ni kwamba sasa wanapata mahali pazuri pa kulala. Sisi tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana.
Na Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba. Yani kwa kushukuru huku maana yake ni kwamba siku nyingine mkipata fursa tena ya namna hii, sio lazima iwe ya vitanda, lakini endeleeni kutusupport kwa sababu watoto wetu bado wanayo mahitaji mengi. Lakini pia tumeona tumepata na karatasi pia kwa watoto wale wenye mahitaji maalum, zitawasaidia sana kwenye kusoma na kujifunza. Sasa niombe tu jambo moja, alishasema mwalimu, lakini na mimi naomba nirudie kwamba kwa sababu vitu hivi tunapata kutoka kwa wadau wetu, tujitahidi sana kwamba ni kweli wanatumia watoto, lakini tujitahidi sana kwa sababu sisi ndio wasimamizi wao, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunavitunza ili wakati fulani watakapokuja, wakati mwingine wadau wetu waliotusaidia wakiuliza vipi vile vitanda, wavikute viko katika hali yake ya kawaida.